Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Elia Mtishibi, ni mchungaji wa Free Pentecostal Church of Tanzania, Bethel Christian Center, ni kanisa ambalo liko hapa Boko. Hili ni jina lio kabisa ambalo nimesoma nalo tangia primary, sekondari na vyuo vikuu.
Kwa maana mzazi wako anaitwa Mtishibi.
Yeah. Baba yangu anaitwa Emmanuel Babu Mtishibi. Kwa ni Elia Emmanuel Mtishibi. Kuanzia mwezi wa 6 tumekuwa kwenye maombi na tukawa tumegawanya vipindi katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ilikuwa wiki ya mwisho wa mwezi wa 6, lakini eneo la pili ilikuwa hii wiki ya kwanza kabisa, wiki ya pili ya mwezi wa 7, leo ambayo ni tarehe 9, na tukaona nayo pia tuwe na nafasi ya kutosha ya kumshukuru Mungu kwa sababu amesafiri na sisi kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi huu wa 7, na tumeona mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya. Tumeombea watu wengi, tumeona Mungu akiponya. Mfano kama wiki ambayo tumeimaliza, nilikuwa na muda mrefu wa maombi na muda mrefu wa kufundisha watu namna ambavyo Mungu alisafiri na wana wa Israeli, na namna ambavyo Mungu hata sisi anasafiri na sisi, na namna ambavyo tunatakiwa kutunza ule moto wa Mungu ndani ya maisha yetu.
Katika siku kama hizi kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya makanisa ambayo wao huwa kuna mfumo maalum, kwa maana ya kwamba kunakuwa kuna sadaka ya shukrani. Yaani kwa wengine wanaweza wakaamua wiki ya shukrani ikawa ni maalum tu kwa ajili ya watu kueleza shukrani zao, alafu baadaye kutoa sadaka pasipokuwa na maombi wala mambo kama hayo, semina nini na vitu kama hivyo. Lakini umeamua kuifanya kuwa ya mafundisho na maombi kwa upana mkubwa. Kwa nini isingekuwa labda watu watoe sadaka pekee yake alafu wamalize? Kwa nini uliamua kufanya iwe namna hiyo?
Sadaka ni sehemu, lakini watu kabla ya kutoa sadaka waelewe kwa nini wanatakiwa watoe sadaka. Waelewe kwa nini. Hivi kwa nini tumshukuru Mungu? Kitu gani kinachotufanya tumshukuru Mungu? Sababu ya kwanza ni kile ambacho tumeona amefanya ndani ya maisha yetu, kutambua uwepo wake ndani ya maisha yetu. Kwa watu akishaelewa watamtolea Mungu ile sadaka ya shukurani kwa moyo mkunjufu. Ndio maana nimeona kwanza watu wafundishwe. Dhima sio pesa. Dhima ni kutambua kile ambacho Mungu amefanya ndani ya maisha yao. Hizi ibada tumekuwa nazo mara kwa mara. Tena sisi tunapotengeneza ibada hizi huwa watu wanakula, kwa sababu ndicho Biblia inachoeleza. Hata wakati wa Agano la Kale watu walipokuwa wakimshukuru Mungu, wafalme walikuwa wanachinja ng'ombe, vyakula vinapikwa, watu wanakula, mpaka wakati mwingine watu wanaambiwa na watawala wabebe nyama waondoke nazo wakale majumbani mwao, baada ya matukio ambayo wameona Mungu amehusika ndani ya maisha yao. Watu walikula, walikunywa, walicheza, walimfurahia Bwana kwa matendo makuu ambayo Bwana alikuwa amewafanyia. Kwa na sisi kwa mwaka huu umekuwa ni mwaka, naweza nikasema umekuwa ni mwaka kama shukrani, kwa sababu kila hatua tunayoipiga tunaona mkono wa Mungu. Na sisi tunasimama tunasema, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya hatua hii. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mambo haya. Kwa tunapofikia hatua hiyo tunashukuru, tunashukuru tu, tunashukuru tu, na tunakula pamoja, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ametufanyia. Mfalme Daudi mwenyewe alimchezea Mungu, alimwimbia Mungu. Maandiko anasema mpaka nguo zikadondoka. Mkewe akamcheka. Mfalme Daudi akamwambia, hujui namna ambavyo Mungu aliniokoa na mkuki wa baba yako. Yule Mungu aliyeniokoa ndio ninayemchezea. Kwa unapofika kwenye hatua ya kucheza na kuruka na kuimba na kusifu, najua Mungu alikonitoa. Sikuwa hivi. Ila rehema na fadhili za Mungu zimenifikisha hapa. Kwa ikifika wakati wa kuimba, nanyanyua mikono juu. Wakati wa kuabudu, kichwa changu kinaelekea chini. Kichwa siangalia hata mavazi niliyovaa, nagagaa chini. Najua ni wapi Mungu amenitoa, wapi ameniweka, wapi amenipeleka. Lakini nje ya hapo, tukifika mbinguni hatutahubiri. Maandiko yanasema ni kuimba, ni kusifu. Hicho ndicho kinachonifanya nifanye mazoezi nikiwa bado niko duniani.
Kwa wachungaji sasa ambao wanakuwa na hiyo tabia kama utamaduni ambao umejengeka kwa baadhi ya wachungaji wengi, wewe unawaambia nini?
Hawajajitambua anamtumikia nani. Mungu anayemtumikia anapenda sifa, anapenda kuabudiwa. Na kanisani sio mara ya kuonyesha ubosi. Kanisani tupo kumwabudu Mungu, tupo kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ukiwa kanisani ubosi weka kando. Hapo imba, sifu kama utasifu, ruka kama utaruka. Ukifika kata kupiga magoti, shuka, weka kichwa chako chini, mwambie Mungu ninakushukuru.
kwa maana fadhili zako ni za milele.
Sasa unaweza kwa mfano nikijaribu kuangalia suti ambayo umevaa inaonekana ya gharama. Sasa unaweza ukagaragara kanisani kwa
Oh yes, mbele za Mungu na gaga bila kuangalia mavazi. Mavazi ni nini? Mavazi sio kitu, nimepewa na Bwana. Hata mavazi. Mavazi sio kitu ndugu. Mavazi sio kitu. Nikifika wakati wa kugaga na gaga, ni kama sijavaa mavazi. Siwezi kuzungumzia sana habari ya mitindo ya kucheza sababu sijaiona kwa vijana nilionao hapa, ila wakicheza wanacheza kweli, wanaruka, wanaimba. Kile ninachokiona nakifanya mimi sijakiona kama kina matatizo, sababu kusifu inatakiwa itoke rohoni. Kama mtu anasifu kwa kumaanisha kumsifu Mungu, anaruka kwa kumaanisha kumrukia Mungu, haina shida. Lakini kama anaruka moyoni anala kwake, hiyo ni vita baina yake na Mungu, sio baina yake yeye na sisi wachungaji. Baada ya wiki ya shukrani bado tunaendelea na maombi. Huu ni mwezi wetu wa pili, tena tunaendelea na maombi. Wiki hii tutakuwa na vipindi mbalimbali vya mafundisho. Jumatano nitakuwa nafundisha na Ijumaa nitakuwa ninafundisha. Kwa nitafundisha na kuomba, nitafundisha na kuomba na kuendesha maombi. Kwa hiyo tunakuwa tunaombea watu wenye matatizo mbalimbali, na nimeona vile ambavyo Mungu anaponya. Kuna watu ambao wametumia majini ya njiwa, Mungu amedondosha wale njiwa wakafa. Nimeombea watu ambao walikuwa na kansa kabisa, mtu ameenda India na kansa, akaambiwa rudi Tanzania utakufa. Baada ya kufanya naye maombi Mungu akamponya. Nimeombea watu wenye uvimbe, Mungu amewaponya. Nimeombea watu ambao walikuwa hawazai kabisa, miaka 14 kwenye ndoa, mimba haziingii. Baada ya maombi Mungu amemsaidia. Na mama mmoja nilimwombea akiwa amefukuzwa na mume wake. Kama mchungaji nimefukuzwa. Kama sasa utapataje mtoto kama umefukuzwa? Nikaomba naye nikamwambia rudi kwa mume wako, mwambie nipe mwezi mmoja. Kama mimba isipoingia, mwambie mchungaji aliyeniombea ameniambia unifukuze. Nikaomba naye akarudi kwa mume wake akamwambia mchungaji aliyeniombea ameniambia unipe mwezi mmoja, kama mimba haitaingia nifukuze. Ndani ya ule mwezi yule mama akabeba mimba. Kwa tuna Mungu ambaye anaweza, hashindwi. Mimi nipende kusema nawakaribisha watu wenye matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, karibu hapa kwetu Boko kwa Mpemba. Kama unatokea Mwenge, barabara ya Mwenge Posta na maeneo mbalimbali, unapanda gari la kwenda Bunju, shukia kituo kinachoitwa Boko kwa Mpemba. Ukifika Boko kwa Mpemba, ulizia kanisa la FPCT au kwa mchungaji Elia Mtishibi. Ni mchungaji ambaye linafahamika sana. Kama unatokea barabara ya Bagamoyo pia, panda magari yanayokwenda Tegeta au magari yanayokwenda Mwenge, shukia Boko kwa Mpemba. Kituo nicho hicho Boko kwa Mpemba. Utakaposhukia hapo, uliza kanisa la FPCT kwa mchungaji Elia Mtishibi. Ukifika hapo utanikuta na utapata kupata huduma. Lakini pia hata namba zangu naweza nikazitoa. Namba yangu ni 0714 46 55 11. Namba nyingine ya pili ni 0754 077 462. Nitarudia, Tigo ni 0714 46 55 11. Namba ya Voda ni 0754 077 462. Karibuni sana. Ukiwa na tatizo lolote lile, karibu, nitakusikiliza na nitaomba na wewe, na ninaamini Mungu atakusaidia, hautabaki vile ambavyo umekuwa.